Mzee wake Ommy Dimpoz. Kwanza piga glass, piga glass, piga glass. Piga glass baba. Ah! Mzee Nyembo simama hapa. Ah! Umepoa. Mzee Nyembo umepoa. Umepoa. Mzee Nyembo kapoa. Pose kwa pose. Anamwakilisha kijana wake Ommy Dimpoz. Tumekutana naye mzee. Maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri. Tazama alivyo. Njoo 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 njoo. Njoo. Ah! Ah! Mzee Nyembo huyo. Ah! Umepoa. Umepoa. Mzee Nyembo kapoa. Hamsumbui mtoto wake, hamsumbui yoyote. Cheki anavyokula maisha tozi. Sio yeye msanii. Mtu anakusumbua. Mzee ana maisha huyo. Nikupatie. Mzee Nyembo anakula maisha, tupo Sumbawanga.
Watu wakiwa katika shamra shamra za kuelekea kilele cha Fiesta 2022, baadhi ya watangazaji wa Clouds Media wakiwa wako mkoani Sumbawanga, tuliweza kupata bahati ya kumuona MWIJAKU akiwa na baba yake Ommy Dimpoz na kusema kwamba amemtelekeza Ommy baba yake. Baba yake ni dereva bajaji kule Sumbawanga, na tuliona video ikimuonyesha MWIJAKU akiwa na garagara akiwa na mzee huyo. Ni kitu ambacho kilipelekea baadhi ya watu wengi kujiuliza maswali kusema kwamba Ommy Dimpoz ni msanii mkubwa, msanii maarufu, yuko na uwezo mkubwa kifedha, lakini baba yake akiwa anaonekana kwenye hali ya tofauti. Maswali yalikuwa ni mengi sana, lakini kupitia ukurasa wa Instagram leo Ommy Dimpoz aliweza kurekodi video clip na kuelezea situation ambayo imepelekea labda kuwa na utofauti na baba yake. Alikiri ni kweli hawako sawa, lakini miongoni mwa sifa ama sababu ambazo zilipelekea wao kutokuwa sawa na baba yake ni kwamba tokea amemzaa hakuwahi kuwa msaada wote kwake, lakini pia kifo cha mama mzazi wa Ommy Dimpoz anayedaiwa kuwa baba yake pia hakutokea, na mpaka Ommy Dimpoz anapata fahamu zake hakuwahi kumuona wala kusikia kitu ambacho kinaitwa baba. Lakini pia aliweza kuipelekea lawama Clouds Media kwa kile ambacho amechokifanya na pia kwa MWIJAKU kwa sababu yeye ndo aliweza kuileta hii story. Lakini kupitia leo hii MWIJAKU ameweza kumuomba msamaha Ommy Dimpoz na kumwambia kwamba hakuwa anaelewa, lakini kupitia kwa kile ambacho amekizungumza pia atapinda goti kumuomba kwa Mwenyezi Mungu ili mambo yawe sawa. Lakini pia kwa vile yuko mkoani Sumbawanga, ataporudi Dar es Salaam basi atamtafuta kufika ofisini kwake na kumuomba msamaha. Tumsikilize MWIJAKU anapomwomba msamaha Ommy Dimpoz.
Kama Ommy amechukizwa, nachukua nafasi hii nimuombe radhi. Niko chini ya miguu yako Omari Nyembo, msanii mkubwa Ommy Dimpoz, niwie radhi kijana mwezio, nimeteleza, nisamehe. Of course mzee inawezekana amekosea, lakini ndani ya moyo tutafute sehemu ndogo tuwarudishie furaha wazazi, wa enjoy maisha. Kikubwa ni muomba radhi Ommy Dimpoz, na nikirudi nitafika Salamanda ghorofa ya 10 kumwomba radhi. Lakini pia nimemwomba leo, kitu kikubwa nilichofanya, nitapiga goti na kusali kutafuta amani ndani ya moyo wake, kutafuta amani ndani ya moyo wa mzee Nyembo na kutafuta amani ndani ya moyo wangu.
Mzee wake Ommy Dimpoz. Kwanza piga glass, piga glass, piga glass. Piga glass baba. Ah! Mzee Nyembo simama hapa. Ah! Umepoa. Mzee Nyembo umepoa. Umepoa. Mzee Nyembo kapoa. Pose kwa pose. Anamwakilisha kijana wake Ommy Dimpoz. Tumekutana naye mzee. Maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri. Tazama alivyo. Njoo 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 njoo. Njoo. Ah! Ah! Mzee Nyembo huyo. Ah! Umepoa. Umepoa. Mzee Nyembo kapoa. Hamsumbui mtoto wake, hamsumbui yoyote. Cheki anavyokula maisha tozi. Sio yeye msanii. Mtu anakusumbua. Mzee ana maisha huyo. Nikupatie. Mzee Nyembo anakula maisha, tupo Sumbawanga.